Umuhimu wa kujifanyia tathmini katika maisha yako. Kumbuka, maisha ni safari na maisha ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo kila mmoja wetu amejaliwa kusudi maalum. Kwa hiyo ni muhimu kujifanyia tathmini kama unafikia malengo yako, kama unaishi kusudi lako la kuzaliwa, kama una impact katika jamii, kwani mafanikio hayana umri, hayana jinsia na wala hayana rangi. Kuchora mstari na uite ni mstari wa mafanikio ya maisha yako, kuanzia 1 mpaka 4, wewe hauna malengo, unaishi kwa kubahatisha. 5 mpaka 7 una malengo, lakini malengo yako sio mahususi, lakini hawayaandiki. Na kuanzia 8 mpaka 10, hapo jipe ongera kwamba una malengo yako yaliyoandikwa mahususi katika diary au katika kitabu au katika any kind of written paper. Hiyo inakuhakikishia kwamba una malengo thabiti ambayo yataleta mabadiliko katika maisha yako. Kwa hiyo kuweka malengo bila kufanya tathmini ni sawa na kazi bure ambayo utaona maisha ni magumu, lakini tatizo ni wewe. Fanya tathmini ya maisha yako, badili maisha yako, kuwa mtu wa tofauti, kataa kuwa mtu wa kawaida. Mwenyezi Mungu azidi kubariki malengo yako.